Kwa hiyo ndugu yangu unayekwenda haji, jiandike ya kwamba una faida lukuki, una faida nyingi za kutengeneza mazingira ya mji uliopo na hata mji unaokwenda. Ule mji wa Maka na Madina wanapata faida za kidunia. Miongoni mwa faida za haji ni kwamba mji wa Maka unapata faida za kidunia, tangu kukata tiketi yako, tangu visa yako, tangu chakula, tangu maisha ya Mina, yale yote ni fawaidi duniawia ambazo zinarudi kwa serikali za Saudi Arabia. Chumo, hija ni chumo, watu wanaingiza fedha. Fedha ngapi mmetoa? Zinazobaki kwenye Zamzam ni sehemu ndogo sana ya mwisho, na baadhi ya wakati hazibaki. Kazi imefanyika lillahi taala, watu wamekwenda kule, mamlaka zenye kushughulikia mambo ya hija, huyu kaingiza fedha hii, huyu kaingiza fedha hii, huyu kaingiza fedha hii. Faida nyingine hiyo ya haji, kwamba kuna maslahi yanayopatikana kutoka nchi na nchi nyingine, mahusiano ya nchi na nchi nyingine, Tanzania na Saudia, lakini Tanzania na nchi nyingine zote tutakazokutana nazo pale. Wewe unajua Kiarabu, yule anajua Kiingereza, wewe unajua Kifaransa. Kwa vyovyote vile utaongeza profaili yako katika kufahamiana na watu ambao utakutana nao kule. Kwa hiyo kuna faida ya chumo, kuna faida ya kujuana watu. Na hii nisimame kidogo hapa kabla hatujawajua wa Saudia, hatujawajua wa Indonesia, wanaotoka Malaysia na biladi Aqsa. Sisi hapa wenyewe, sisi mahujaji ambao kwa idadi niliyoiona pale hatupungui 150, tuna kazi ya kujuana sisi kwanza. Faida ya haji hiyo ni moja katika faida za haji. Allah anasema miongoni mwa aya zilizomo ndani ya Qur'an, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Kwa nini? Litaarafu. Enyi watu, Mungu anajifakharisha kwa kukuiteni enyi wanadamu, enyi wa nazuiliwi. Abdul Wahab kasheka, mfungulieni uyapite. Kwa nini? Hidaya kwa hidaya zimekutana. Si mnanielewa ndugu zangu? Mtu amepata uongofu kwa fadhila za Allah, akauona na akauonesha kwa wenzake, wakauona, basi manufaa ya haji yanaendelea kwa kujuana kule. Tunapeana wadhifa, tunapeana kazi, tunaoleana, tunafundishana, tunasomeshana, tunaoneshana fursa mbalimbali. Hata kile kitendo cha kuwa na group la WhatsApp la Zamzam, maana yake pia kuna fursa zinaweza kutokea mle kwenye group na zikafanywa kazi. Hakupata wewe tu, lakini kapata mwingine. Inawezekana wewe kuwa na zile qualifications kwamba ilipokuja ile fursa wewe ukajiangalia, ukaangalia watu wako, ukaangalia sijui nani, ukaona mimi bwana hapa nishamaliza, wanangu wote sasa hivi washasoma, wanafasi wapi wapi wapi. Basi unaangalia step nyingine, unawatangazia wengine, bwana kuna fursa za kazi serikalini, mama katoa hivi, imekuwa vile, Rais Mwinyi kasema hivi. Yote ni manufaa ya haji. Kwa hiyo tusiache kufahamiana, na ndio maana nilimwambia Baba Ali, sijui yuko wapi, yani niliwaeleza pale ofisini, jamani, mara hii hebu naomba ile mara hii naomba mnapofanya attendance ya waliohudhuria, usiende tu kwambia saini jina lako, saini, hata saini yeye tu. Lakini darasani, maana nami ni mwalimu na wanasema once a teacher always a teacher. Darasani wote mnakumbuka kuna kuwa na daily attendance. Yaani mwalimu anasimama au anampa prefect pale au anampa kaka wa darasa, anaanza kuita majina. Yusuf Muhammad Kidago, ima atanyosha kidole na atasema nipo na atasimama. Nipo. Ndio maana darasani unakuta watu 80 wote tunajuana. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kila siku mwalimu akiingia, kitu cha kwanza Yusuf Muhammad Kidago, Hassan Ahmed Katungunya, Uthman Zuberi, sina nani. Umeona yale majina yanavyoitwa yale, na yeye anapata kujua kumbe Sheikh Ali Bakari ndio yule pale, kumbe Sheikh Abbas Bantulaki ndio yule, kumbe fulani ndio yule, kumbe Amina Suleiman ndio yule, Aisha Ismail. Tunapata kujuana wa kike na wa kiume. Sasa mara hii mimi nitaomba hawa jamaa ambao watakuwa wanasimamia attendance, hakuna ubaya, ita tu jina. Wakati unaita si mtu anamsimama anamwangalia yule pale, inakuwa rahisi pia kujuana. Lakini kama haitoshi, baadaye kutakuwa na vibeji, badges, yani kitambulisho ambacho unakivaa kama vile unavyovaa mkufu. Kile kimeandikwa jina lako, taasisi unayotoka, namba za simu, kwa sababu mbalimbali mbali. Lakini moja hapo ni kujuana. Kujuana sisi wenyewe, kama mimi nikikuona kwa mbali tuna kile kitambulisho najua yule ni Omar Bakari Almas. Yaani nikiangalia tu kile kitambulisho najua yule ni Omar Bakari, na kinatakiwa kionekane. Kisiwe kimejificha ficha mpaka nije eti nikushike hivi namna hii. Kwa mbali tukikuangalia, tukikaa mita moja naona pale kimeandikwa nini. Na usikifiche. Kile kinakaa kama tai. Kile kinakaa kama tai, kinakusaidia kujulikana kwa Watanzania wenzako, kinakusaidia kujulikana kwa taasisi nyingine ambazo Tanzania, lakini pia kinakusaidia kujulikana kwa ulimwengu mwingine ambao tutakutana pale. Manufaa ya haji hayo. Kujuana, lakini uchumi wa pale Saudi Arabia unaongezeka kwa sababu wengi tumelipa pesa na zimeingia kwenye mirija au mifereji ambayo wao wameshaiweka pale. Manufaa ya haji kisiasa. Unaona?